Raha Selemani Manduta, nauza mitumba kutoka Tobo la Pili. Maoni yangu mimi nilikuwa naomba manispaa tukatie vipandi, tuwe tunalipa kwa siku au kwa mwezi. Maoni yangu ndo hayo, tuwe tunalipa kwa siku au kwa mwezi, tufanye kazi kama mwanzo. Kwa mimi limeniasili kwa sababu nitakuwa sina sehemu ya kufanya kazi tena. Hapa inabidi nijipange, nijue naenda wapi na kwa kwenda sijui. Na hawajatuambia mkitoka hapo mnaenda sehemu fulani. Wametuambia ikifika tarehe 4 wote mnaondoka. Hapa tujui tunaenda wapi wala wapi, tujui mwanzo wetu ni wapi. Bora angetuambia jamani, tarehe 4 mnaondoka, inabidi mwende huku, ila ametuambia tarehe 4 tuondoke, hatujui kwa kwenda.
Naitwa Zuena Abdurahmani, nafanya biashara yangu ya kuuza vijiti tu hivi. Kwa maana hiyo mimi nauza vijiti hapa kwa kupata riziki ya kunisaidia mimi na familia yangu. Kwa hiyo hapa kuanzia kesho tunaambiwa tusiweke. Sasa mimi kuanzia kesho sijui nitafanya nini au nifanye nini. Ndio tupo hapa tunauza biashara hii ya vijiti. Mimi ndio biashara yangu ya vijiti, sina biashara nyingine na sina pa kwenda. Sasa sijui niende wapi. Angalau watuangalie tu na sisi watu wazima, watuangalie sisi watu wazima kwamba hatuna uwezo wa kwenda kuhangaika tena sehemu nyingine, ili tena jicho lao watuangalie na sisi tunawategemea wao, na sisi tunahangaika kwa kutafuta riziki. Kwa maana hiyo na sisi watuangalie kwa kuangalia sisi, sisi tunawaangalia.
Kwa majina naitwa Kasim Adam Makame. Ni mfanyabiashara ndogo ndogo kama hapa darajani unavyoniona. Mimi biashara yangu machinga hapo na mwaga mwaga mashungi. Kazi zangu ndo kama hivi, riziki yangu ndo nguvu yangu na hichi unachokiona. Hii tamko lilotolewa leo kupata kwamba sisi tuhamishwe hapa, yani kwa jinsi gani sisi wafanyabiashara tunavyoumia. Unaona? Kwa sababu riziki yetu sisi ipo kama hivi. Leo na kesho tunaambiwa tuondoshwe. Tupelekwe wapi na kuambiwa sijui kibanda maiti sijui wapi. Unaona? Tunavyoenda kule sometimes na kwa sehemu zenyewe za kupanga tunajibana, alafu hazionekani. Na wafanyabiashara mara nyingi tunavyonufaika sehemu za watu kama hivi stendi, watu wanashuka wanapata riziki yao na kurudi. Unaona? Mtu hataweza kushuka kibanda maiti ananunua bidhaa anatoka tena kule anakuja huku mjini. Unaona? Kwa maana siku nyingine, yani kama serikali imeamua sisi ituendeleze kwa ufanyabiashara wetu na sisi tupate riziki kama wananchi wao ambao sisi tunawatekelezea majukumu yao, watutengee sehemu kwa muda mwafaka na kwa vielelezo sahihi ambavyo sisi vinatutosheleza tupate riziki yetu. Leo hii naambia tuondoshwe tena kabla hata watu wenyewe hawajajaa kama hivi. Siku za nyuma zimepita hizi, kipindi cha Ramadhani mtu alikuwa hata pa kutemea mate hapapo, lakini amani ilikuwepo, biashara inafanyika vizuri, riziki inatembea. Hata wenyewe wanafanya biashara ndani mwa milango mikubwa walikuwa na enjoy, kwa sababu inakuwa sisi tunauza kama hivi, tunatoka hapa naenda kuchukua bidhaa tena dukani, tunakuja kumwaga hapa nje, tunapata tena na sisi riziki. Kwa maana ilikuwa biashara inatembea chini kule madukani, unaona hakuna tatizo kwamba mtu amepigana wala kukabwa wala huyu amemwibia mtu mwingine. Kwa maana hili tamko sisi kama watafikiria tena, wasitufikirie tena kutoa tamko la kututoa.
Jina naitwa Sharami Abdullahi Mkata, ni mfanyabiashara mdogo, yani almaarufu machinga. Kwa tamko la manispaa kwa kiasi kikubwa linatuathiri kwa sababu ukiangalia kwa sisi vijana wengi ndizo ambazo ni sehemu ambazo tumejiajiri kwa sasa hivi, kwa sababu ukizingatia ajira zenyewe zimekuwa ngumu. Wengine tupo tumesoma tumemaliza vyuo, lakini mazingira ya ajira mtaani huko imekuwa ni ngumu, na ndio maana tumeamua kujiajiri kama hivi, unaweka kimtaji yako mdogo. Lakini kwa tamko la manispaa kwa kiasi kikubwa wao wametoa tamko, lakini hawajaeleza kwamba sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo ni sehemu zipi ambazo zinaweza zikatufaa tukaendeleza kufanya hizi biashara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tupo njia panda. Hatujui, na kama hivyo kesho ndo mwisho na biashara kama hivi, sehemu ambazo tulikuwa tunazifanyia biashara ndo hizi, hatujui tunaelekea wapi. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu ukizingatia, ukiangalia hata kwa kiasi kikubwa watu ambao wako hapa ni kwa kiasi kikubwa ni vijana.
Kwa jina naitwa Hamisi. Kwa jina naitwa Hamisi, natokea Fuoni. Kwa tamko la baraza la manispaa kutoa tamko kwamba tuondoke Tobo la Pili limetupa changamoto kubwa, kwa sababu tayari ni sehemu ambayo tunapatia riziki zetu. Unaona, kwa hiyo nilipopewa tamko kama hilo kuonyesha kwamba tuondoke, wanazidi kutuchanganya kwa sababu tayari hata mwezi mmoja tuliokaa Kuna baadhi ya mabadiliko tumeona wengine ambao tunaye kodi vyumba, tushaanza kulipa kodi za nyumba nini. Kwa hiyo wanapotuondosha hapa maana yake tunapita mitaani kupita tunahangaika, unaona? Hatuna cha kufanya. Yangu kwanza wangerudi tena wakafikiri kwamba sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine ambao tunatafuta riziki zetu hapa mjini. Kwamba sisi hatuleti fujo, kwa maana tunatafuta riziki kwa kutumia nguvu zetu wenyewe na kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wao ilibidi kwanza watufikirie kwamba hawa sisi ni wanadamu wetu. Je, wanapotuondosha hapa wanatupeleka wapi? Nasema unapofanya biashara ni hapa mjini. Unapotutoa hapa labda utupeleke sijui wapi wapi. Changamoto ni kubwa. Unaona? Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba ingetuendelea tu kutuachia wanavyotaka kuwa tayari washaweka mipango yao miji vizuri, na ndio ndipo pale watuhamisha sehemu kama hizi, wala wanatupeleka hizo sehemu. Kwa mfano kama hivyo kibanda maiti, hata kama tunapelekwa, lakini ikinyesha mvua kidogo tu bara lake si ndogo.
Manispaa wanatutesa, na mimi hii ndio biashara yangu ninayefanya, ndio mume wangu, ndio kila kitu changu, ndio watoto wangu. Bila sijafanya hii, watoto wangu awali wala wanangu awali walitupa kweli mwezi mmoja Ramadhani, tumepambana kweli. Juzi tukasikia kwenye matangazo tarehe 4 mwisho, leo wamepita wenyewe na magari, kesho tusionekane.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.